Ali Mayay Tembele, tupate mtazamo wake hasa kuhusiana na uamuzi wa klabu ya Yanga, mchambuzi wa masuala ya soka. Ali Mayay, habari za asubuhi.
Salama bwana, habari ya saizi?
Naam, njema kabisa. Bila shaka umeipata taarifa ya kutoka kwa wananchi Young Africans juu ya uamuzi wa kuamua kuachana na Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza, yeah.
Naam, baada ya mkataba wake kumalizika. Labda tupate mtazamo wako wewe kulingana na uamuzi huu na uwezo ama kiwango cha mchezaji husika.
Kumalizika.
Karibu.
Of course ni kweli kwamba ni taarifa jana imetolewa na klabu ya Yanga. Lakini utakumbuka wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita kuna wachezaji walikuwa wameongezewa mikataba, uliona kina Zawadi Mauya waliongezewa mikataba. Maana yake ukiona mpaka mkataba unafika siku ya mwisho, timu haijakuwa na mkakati wowote wa kutaka kunegotiate na kuongeza mkataba na mchezaji, maana yake ni kwamba technical bench limeridhia kutokuwa na makubaliano na mchezaji huyo. Lakini kama hivyo taarifa ilivyotolewa kwamba kuna baadhi ya makubaliano hayakukubaliana, lakini katika mpira wa sasa ni kitu cha kawaida, kwa sababu siku zote huwa lazima kuwe na faida kwa pande zote mbili katika soka la sasa, kwa maana ya mchezaji lazima aangalie maslahi yake na klabu iangalie maslahi ya klabu. Kwa hiyo kama hivyo ambavyo watangaza kwamba wamefika hatua wamekubaliana kumaliza mkataba, lakini kulikuwa na mhitaji kidogo, lakini inaonekana kuna vitu vya kukubaliana. Maana yake ni kwamba technical bench limeridhia na kuona kwamba basi kwa gharama hizo au kwa makubaliano hayo, hapana, bora tuchukue tuwe na plani nyingine. Ingawa Saido Ntibazonkiza hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao katika msimu huu mmoja na nusu ambao ameitumikia Yanga ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana katika kuweza kuifanikisha timu hadi kufika hapo alipo.
Na sasa huu unafikiri utakuwa ni uamuzi sahihi hasa ukizingatia Young Africans msimu ujao watashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika na pasina shaka yoyote wangehitaji mchezaji ambaye ana uzoefu. Unafikiri huu ni uamuzi sahihi kwa wakati huu?
Sasa kwa plani za kocha inategemea na plani za kocha, kwa sababu mchezaji unaweza ukawa unamtegemea msimu huu, lakini katika program zako msimu ujao hayupo, yani hauna mpango wa kumtumia. Ni kitu cha kawaida kwa plani za kocha. Anaweza akawa na plani nyingine za kutumia labda style of play nyingine au aina ya wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa sababu kila kitu anachosimamia ni mkuu wa technical bench, pale anapohusishwa ndio wajibu wake. Lakini kama labda mambo haya useme labda anafanyika, lakini mkuu wa benchi ya ufundi kwa maana ya kocha hahusishwi, hapo ndipo tunaweza kuwa kuna maswali. Lakini as far as kwa timu jinsi ambavyo inavyoendeshwa inaonekana kocha anahusika moja kwa moja. Kwa hiyo inaonekana kwenye program za msimu ujao tayari ameshamu-exclude na amepanga kuwa na matumizi kwa wachezaji wengine.
Na umeshalitumikia soka la Tanzania kwa hapo zamani, lakini pia kwa sasa unadili zaidi na masuala ya uchambuzi. Labda ukiangalia hasa namna uamuzi huu ulivyotangazwa, uamuzi umetangazwa baada ya mchezaji kusimamishwa kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu. Hili watu wanaweza kaliunganisha na huoni sasa inaweza ikawaathiri kisaikolojia wachezaji wengine?
Masuala ya nidhamu huwa yanajenga teamwork, kwa sababu inawezekana ukawa kuna miongoni mwa vitu, ingawa ndio hawezi kuzungumza, lakini inawezekana pia masuala ya kinidhamu, kwa sababu katika football kitu cha kwanza huwa ni nidhamu. Sasa unavyoona mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa kama yeye Saido Ntibazonkiza akachukuliwa hatua kama ile, tena kuondolewa kambini, tena kwenye mechi ya kuelekea ya watani wa jadi, hiyo ni moja kati ya matukio ambayo huwa yanatumika kuthibitisha, yani kocha anaonyesha wachezaji kwamba hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia kwenye kuwajenga wachezaji wote kuwa na nidhamu iliyo sawasawa bila kujali mchango wa mchezaji mmoja mmoja kwenye timu. Lakini kitendo cha unaona kama hivyo mkataba unafika mpaka siku ya mwisho hawaja negotiate, manake ni kwamba katika mipango ya timu hawakuwa nayo, kwa sababu kama wangekuwa na mipango naye, manake ni kwamba walikuwa washamalizana wakati miezi 6 imebaki, kwa sababu mikataba ushabakia muda wa miezi 6, mchezaji huwa yuko huru kuongea na timu yoyote, kwa sababu huwa ndio muda wa kunegotiate. Kwa hiyo ukiona mpaka inafika deadline siku ya mwisho kabisa bado hawajakubaliana, manake ni kwamba basi timu benchi la ufundi halikuwa na mpango wa kuwa na matumizi na wewe kwa msimu ujao.
Shukrani sana na asubuhi njema.
Asante, nashukuru sana.